Huyu ni Kisugu, mmoja kati ya mashabiki wakubwa na lialia wa klabu ya Simba, hapa akitoa maoni yake na namna mtazamo wake jinsi ulivyo mara baada ya draw hiyo ya CAF Champions League kuchezeshwa na mnyama Simba kupangwa dhidi ya Ahly Football Club kutokea pale nchini Misri. Ametanabaisha mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza ni namna ya wachezaji wa Simba ambavyo wanatakiwa waongeze juhudi na of course moyo wa kujituma kuipigania Simba Sports Club, kwani kwa mtazamo wake na namna ambavyo pengine anahisi ni ya kwamba wachezaji wengi wa Simba wafanye kazi yao kiuadilifu na uaminifu. Wachezaji wengi wa Simba wamekuwa wakifanya kazi chini ya kiwango, na hapa nazungumzia kiwango kibovu ambacho Simba Sports Club amekionyesha katika mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara kilivyokuwa, si kiwango ambacho pengine kinatakiwa pia kikatumika katika mechi hizo za kimataifa dhidi ya timu kubwa kama Ahly Football Club. Na hapana shaka performance ya Simba katika mechi mbili za ligi kuu ambazo wamecheza ni performance za kawaida na haziridhishi kwa namna moja ama nyingine. Tunaona namna ambavyo pengine the way Simba imecheza dhidi ya Tanzania Prisons na kupoteza kwa magoli 2-1, lakini pia performance ya dhidi ya Coastal Union pale Mkwakwani mjini Tanga, tunaona namna ambavyo performance ilivyokuwa na Simba Sports Club licha ya kwamba iliibuka kwa ushindi mabao 2-1, lakini performance ilikuwa ni chini sana na si performance ambayo pengine unaweza ukaihitaji itumike katika mechi hizo za kimataifa kwenye timu kubwa. Kwa mfano tunazungumzia Ahly Football Club, moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wenye quality ya hali ya juu, wachezaji wengi wenye kwa uwezo wa kuamua mechi wakati wowote na saa yoyote. Na hapa Kisugu pia anasisitiza juu ya namna ambavyo benchi la ufundi la klabu ya Simba linatakiwa liwe makini na of course liongezwe makini kweli kweli katika kuandaa wachezaji kuelekea katika mchezo huu adhimu. Na shauku kubwa ya wachezaji wa shauku kubwa ya klabu ya mashabiki wa Simba msimu huu ni kuhakikisha wanaona ya kwamba klabu yao inafika katika hatua hiyo ya nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ni katika mwendelezo wa ndoto ambayo miaka yote wamekuwa wakiishi ni ya kwamba wanatamani siku moja afika katika hatua hiyo adhimu, hatua ambayo kimsingi italeta tija na itatoa taswira kamili kama si taswira halisi ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, kwani uwepo wa timu mbili katika michuano hii katika hatua hii ya robo finali kutokea nchi moja Tanzania, hii ni rekodi ya kipekee, na Kisugu amezungumza ni kwamba ni kitu ambacho pia watu wanatakiwa wajivunie nacho, ni of course ni hali nzuri, na kimsingi anasisitiza katika waomba Watanzania kuungana katika michezo hii ya kimataifa, kusapotiana mashabiki wa Yanga pindi ambapo Simba inacheza, basi wanaweza kwenda kusupport timu ya Simba. The same mashabiki wa Simba ambapo Yanga Africans inacheza, pengine nao pia wao wanasupport klabu ya Yanga ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kuitangaza taifa katika nyanja kubwa za kimichezo huko duniani. Na hii amezungumza katika hali ambayo ni ya weledi sana, na kimsingi inaweza ikawa ni hoja ngumu, ingawa ni ngumu pia katika utekelezaji wake. Mashabiki wengi wa Simba mashabiki wengi wa vilabu hivi viwili vikubwa hapa nchini, nazungumza Simba na Yanga, wamekuwa.